Yaani limetokea swala la msiba, basi wasikia vijana tafuteni kazi za kufanya, makachu sio kazi. Sasa wewe mama yako mimi atanipa kazi au babako atanipa kazi?
Okay, basi sawa. E bwana, story ambayo imetokea leo, lakini pia story ambayo imefanya mlukaji hodari wa makachu kuweza kuwajibu wale watu ambao wanatembeza au wanaeneza drama ambazo sio nzuri katika kazi yao ya makachu. E bwana, ni story ya kuhuzunisha kuhusiana na mlukaji maarufu zaidi wa makachu pale Tanzania visiwani, eneo moja anaita Forodhani, eneo la makachu bwana. Bwana mlukaji wa makachu ameweza kufariki au ameweza kuaga dunia baada ya kuruka vibaya katika makachu. Sasa baada ya msiba huo watu wamekuja juu katika mitandao ya kijamii na kuweza kusema kwamba huo mchezo usimamishwe kwa sababu ni vijana tu wanaogopa kufanya kazi, lakini pia vijana wanaogopa kutembeza mayai ya kuchemshwa barabarani, ndio maana wanakimbilia kwenye makachu. Mwisho wa siku wanapoteza uhai. Na mtu ambaye hafahamu makachu ni staili fulani vya urukaji wa kwenye maji. Sasa lile eneo limebatizwa jina la makachu, lakini pia eneo maarufu zaidi inaitwa Forodhani, kwa lipo katika Tanzania visiwani, yani Zanzibar. Sasa watu kama wafahamu makachu, ni aina fulani ya urukaji hivi unarukia kwenye bahari. Kwa hiyo ni starehe ambayo watu wengi wanaipenda, lakini pia vijana wengi wanapata kitu chochote kile kama vile fedha, umaarufu pia. Lakini hii story imekwenda kuwatoa kwenye ramani baada ya kijana mwenzao kuweza kuaga dunia. Sasa baadhi ya watu wanakuja juu mtandaoni, na huyu kijana anayefahamika kwa jina la Mkololo au unaweza kumuita Yusuf Kalolo. Yusuf Kalolo ni mlukaji hodari sana wa makachu. Ameweza kuwajibu wale watu ambao wamekuja katika mtandao wa kijamii kuweza kuchafua blandi au kuchafua sifa ya huo mchezo wa makachu. Sasa msikilize na kuachia hii voice uweze kuisikiliza. Ameongea kwa uchungu zaidi. Sasa nini maoni yako? Makachu ni mchezo wa kujitafutia ajira au makachu ni uvivu tu wa kuweza kutembeza mayai ya kuchemshwa barabarani? Yaani kutembeza mayai yale ya kuchemshwa ili kuweza kujiingizia kipato. We call me back OTKI, OTK Classic Presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Nyama yani. Wanapewa shilingi 25,000, 50,000 mtu kwa siku. Sisi hapa tunaweza tukapata pesa, hata mtu aliyeajiriwa anaweza asipate hiyo pesa ambayo tunaipata hapa siku kwa siku. Lakini sio kama tuna